Captain Kizinga, kule Mbeya ni mkono kono la nyani, lakini pia kule Tabora napo kono la nyani. Vita inazidi kuwa kubwa. Young Africans mmemchakaza vibaya mno Tanzania Prison. Watu walikuwa wanafikiria ndio mchezo mgumu wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa dabi.
Ni kweli. Na Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kama unajua unajua tu, asikwambie mtu, yani asikudanganye mtu. Kama unajua unajua tu. Angalia Dar es Salaam Young Africans, tunakwenda kucheza mechi ngumu tena ugenini. Tanzania Prisons ni timu ambayo inajikwamua kwenda kucheza playoff. Wanatafuta matokeo, wanatafuta alama tatu. Lakini Dar es Salaam Young Africans kutokana na quality tuliokuwa nao, wachezaji wazuri tuliokuwa nao. Angalia mtu kama Pacome Zouzoua, mtu ambaye anafanya mazoezi ya binafsi peke yake. Umenielewa? Angalia namna alivyokuwa anawafanya mbaya wale watu wa Mbeya. Angalia alivyokuwa anawageuza wale Tanzania Prisons kama chips kwa ndani ya karai. Angalia namna alivyokuwa anawafanya anavyotaka yeye. Wachilia mbali Clatous Chota Chama. Happy birthday Chama, Clatous Mwamba Lusaka. Mwamba ni mmoja tu na bado ni mpya. Kama ulikuwa unafikiria kwamba Mwamba kazeeka, umezeeka wewe. Mwamba yuko pale pale na alitaka kufunga goli fulani hivi kama la Luka Modric fulani hivi. Bana kakataa ile kamvunja mtu ile, kampiga kiminyio. Yaani mtu akataka kuondoka mpaka na bukta yake, lakini mwisho wa siku Mwamba kaangalia nichague ngo gani, akachopu kuchopu, bahati mbaya kamgonga mtu. Ile ilikuwa inaenda kuwa goli bora la msimu.
Captain Kizinga, goli 5 zinaashiria nini kwenye ligi yetu kuelekea kwenye mechi za mwisho mwisho?
Goli tano zinaashiria ukweli ni kwamba wanasimba wako sahihi kukimbia mechi. Wanasimba wako sahihi kugomea mchezo. Wanasimba walikuwa sahihi kuikimbia Yanga tarehe 8. Wanasimba walikuwa sahihi kuikimbia Yanga tarehe 31 wakati wanacheza na Singida Black Star. Hawataki kabisa kucheza na Yanga, mnawalazimisha. Si umenielewa? Kwa kipigo kama hichi shehe, wewe huyu ni mtani wako, utaingiza timu huko wewe mkweli tu ndugu yangu. Kama ni wewe unaona moto wa Pacome, wewe unaona sio Pacome tu sasa mpaka sasa hivi mpaka Patrick Mwenda naye anafunga. Eh? Mpaka Patrick Mwenda naye anafunga. Na wewe uogope?
Kwani Kibu Dennis mkandaji naye kafanya balaa lake huko Ali Hassan Mwinyi dhidi ya Ken Gold.
Ana goli ngapi?
Mkono kule nao wamepigwa.
Sawa. Kibu Dennis ana goli ngapi? Ana goli 4, si ndio? Yaani toka msimu umeanza kufunga juzi mwisho wa msimu na leo una goli 4 na wewe ni winga au forward ambao wanategemea timu. Ndio maana mimi niliwashauri kama wataweza kufuata ushauri wa nahodha wa mashabiki, mimi kama kapteni, Kibu Dennis wanatakiwa muache katika ujenzi wa timu yao. Kibu Dennis wamuache, Elie Mpanzu wamuache, sawa, Charles Ahoua wamuache, Kibisa nani huyu Mbida Ateba wamuache. Umeelewa? Yaani miongoni mwa wachezaji wanaotakiwa kuwaacha ili watengeneze kikosi imara, wawaache hao niliowataja, sawa. Na Pinpin Camara pigeni chini, hamna golikipa pale, sawa. Yaani kwenye ile line up ya kwenye wale mabeki, yaani beki ambaye anatakiwa kubaki ni mmoja tu, yule wanamuita Chamuka Rabu, yule ndo anatakiwa baki. Lakini huyu hapa nani huyu hapa wanamuita nani huyu Chemaloni Fondo, fekele ya mbali, sio? Umeelewa?
Abdulrazak Hamza spare.
Abdulrazak Hamza anabaki sababu Mtanzania yule. Lakini ile beki ya kushoto ile Noma fukuzia mbali, umeelewa? Kuna kiungo pale kati anaitwa nani yule pale, hapana, walimtoa Okejepha fyekele mbali, Kagoma naye fyekele mbali.
Kagoma. Hadi Kagoma.
Hii utengeneze kikosi ambacho kiko vizuri. Ile nafasi ya Kagoma mweke mtu mmoja anaitwa pale, mweke hata Awesu, utapata timu nzuri. Kwa hiyo mimi nawashauri hivyo, sababu ukiangalia timu ya Yanga jinsi ilivyo hii inamfanya mtu vibaya mno. Walikuwa na haki ya kukimbia, ujue. Kukimbia tarehe 8 na kukimbia tarehe ngapi hao wanataka, walikuwa wanakuambia kabisa kwamba tunaitaka tarehe 15 kwa sababu tunajua Yanga hawaji.
Hizo 5 na wenyewe wameshinda 5 kule.
Kushinda kwao 5 wamecheza na nani bwana?
Na Ken Gold
Ken Gold yule sidhofu hali ashajifia yule. Haya, Ken Gold amkazie Simba anaenda wapi? Yaani sawa, Ken Gold oga, vaa suti hiyo hapo, afu anaenda wapi? Mjini, anapita wapi? Yaani Ken Gold anavaa vizuri anaenda mjini, anaenda wapi?
yuko kwenye ligi ngumu ya NBC, ligi bora.
Alafu mwisho wa siku yuko wapi? Kashafeli yule. Kwa mechi ya leo kama bonanza tu. Wewe unaona magoli aliyokuwa anaruhusu. Kibu Dennis ndio maana nikashangaa Kibu Dennis afunge goli. Hapa hapa kwenye kipa alipokuwa amekaa hapa basi ndio kimepitishwa pale pale. Nitaka nishangae Kibu Dennis huyu huyu. Naambiwa kafunga goli mbili. Goli la kwanza pale pale alipo kipa hiyo hapo kaachia imepita. Goli la pili kafunga tena pale pale kipa kwenye Kwenye nguzo hapa kawekewa hapo hapo na ikaachia imepita. Nataka nishangae Kibu Dennis, mchezaji afunge magoli magumu. Unaweza ukamuona Pacome Zouzoua namna gani alivyokuwa anawafinya watu. Kafinya mtu, mtu kakubali, kachagua engo kaweka. Sawa. Yaani unafunga goli, angalia Mudathir Yahya anamtengenezea nafasi, kapewa nafasi kampokonya mtu. Anataka kufunga akaminya akampa mtu kwenye njia, Pacome Zouzoua kachagua engo kaweka. Yaani tunawafunga magoli kipa. Yaani unamfunga mtu goli mpaka yule mpinzani mwenyewe anasema da, haya magoli yamefungwa kwa nafasi. Angalia pasi zilizokuwa zinapigwa. Kama hujaangalia mpira wa leo wa Dar es Salaam Young Africans, hauja enjoy soka. Kweli Yanga walikuwa na haki ya kutaka baadhi ya watu waondoke.
Yaani waliokuwa wanaangalia mipira mingine, mechi nyingine kama ya Simba, hawajaangalia soka.
Nenda kawaulize waliokuwa wengi wa Tanzania walikuwa wanaangalia mechi gani? Walikuwa wanaangalia mechi ya Dar es Salaam Young Africans. Wakati Simba anaendelea kuwa na goli kama tatu hivi, Yanga nafikiri tulikuwa tujapata goli hata moja. Wakawa wanafurahi kweli, wanajua leo yes, Tanzania Prisons kakaza. Lakini mwalimu akafanya vitu, anakaa anaita mmoja mmoja. Kama unaona kuna wakati Walter Tyson alikuwa anamuita Mudathir Yahya, akampa maelekezo kwamba kuna namna tunawaona pale katikati hamko sawa, nenda kabadilishe gia, tumia gia ya kumiliki mpira sana, gusa achia twende kwao, penyeza penetration pass, si umeelewa? Akaelewa kile kitu, akamwambia yes mwalimu, nimeelewa. Sawa. Anatoka hapo anamwambia akamfikishia daktari Khalid Aucho. Alivyokwenda kupeleka ule ujumbe, zikaanza kupigwa zile pasi sambusa, pasi miamala. Aucho anapigaga pasi zake kama miamala fulani hivi, anasambaza. Piga pasi moja hivi, imekwenda pale, watu wameinua hivi, kamba hiyo hapo. Umeelewa? Kitabu kikaanzia pale. Kwa hiyo namna gani ile kocha amebadilisha gia. Alivyobadilisha tu gia, moja kwa moja tukaanza kuona sasa pila linavyokwenda. Yaani wao wenyewe wala kavurugana pale. Prisons walivurugana pale katikati, yani walivurugwa. Sasa hivi kweli kwa namna ambavyo Yanga amekwenda kumfanya mtu vibaya tena chumbani kwake, na mtu ambaye alikuwa anatafuta nafasi ya kuendelea kubaki kwenye ligi kuu. She, kwa nini watu wasikimbie? Unaweza ukawaona wao walikuwa wanataka dabi tarehe 15. Haya, Mheshimiwa Rais kawaweka chini vijana, wamezungumza, kikipigwa tarehe 25. Si unawaona wanasema hawaitaki? Ndio mtagundua kwamba watu walikuwa wanaikimbia Yanga. Na mimi nimepokea simu nyingi kutoka kwa watu wa Simba wakisema kwamba bwana, ukweli ni kwamba sisi tulikuwa tunataka pointi za mezani, sababu tulikuwa tunajua kuna watu wanatubeba sisi.
Wakisemaje?
Alafu pia vile vile tulikuwa tunajua Yanga hawawezi kuja tarehe 15, tulikuwa tunazitaka pointi za mezani, lakini tushazikosa, shughuli hamna. Yanga sisi tunawajua wale wazee wao, wana wazee wao wale wako kama sasa na kitu, wale wazee wakilitaka jambo uchukui ubingwa na uchukui chochote.
Kwani wenyewe si wanao wazee wafupi?
Wazee she, iogope Yanga ambayo Simba anakuwa ni mwenyeji, na asikudanganye mtu, timu ambaye ni mwenyeji, yani mamlaka yote ya ule uwanja nje sasa ya nini, ya ufundi au mambo ya ufundi, watu wa huwa wanakabidhiwa.
Wafupi.
Yani wewe ambaye ni mwenyeji, meneja hawezi kukuzuia hata siku hii.
Unakabidhiwa
Utafanya ubora wako, utamaliza, unaondoka, unasubiri kwenda kukiwasha. Sasa fikiria Simba akiwa ni mwenyeji akafanya mazingira yake yote, wakajiamini kwamba tayari wameshamaliza game. Meneja akawapisha uwanja huu hapo, fanyeni, wakafanya ubaya ubwela kila kona, lakini watu wanawaangalia tu, hawajafanya chochote, lakini wakaja kupigwa KO dakika ya 90. Yaani usiku mnene, usiku watu wanakwenda kupindua meza, watu hao hapo.
nene.
Ogopa she siku zote kwenye maisha yako. Ogopa timu ambayo ikienda kwenye michuano, ikienda kwenye mechi, kabla ya kuiendea mechi wanachukua kwanza swadaka, vijizawadi, wanawapelekea watoto yatima, wale wasiokuwa na uwezo, wale wasiojiweza, watu wazima wenye uhitaji, walemavu na watu kadhalika, wanakwenda kuwapatia. Alafu wale watu wasiojiweza, ikiwa ni watoto, wanainua mikono yao kumwelekea Mwenyezi Mungu, wajalie Dar es Salaam Young Africans wapate ushindi, hichi kidogo walichokitoa ukawatekelezee shida zao. Shida ya Dar es Salaam Young Africans ni ushindi. She, lazima ukimbie. Yanga ushindi wake wote ni kwa sababu tunatoa swadaka, Mwenyezi Mungu ananyosha. Simba walifanya ushirikina tarehe ngapi ile tunakutana mechi ya kwanza? Walifanya ushirikina kila engo uwanja wameruhusiwa wafanye. Lakini swadaka moja tu Yanga aliyokwenda kutoa kwa watoto yatima, watoto wakaomba dua, Mwenyezi Mungu wajalie Yanga chochote kibaya kitakachokuwa kimenuiwa kwao kipite kushoto, wachezaji waende wakapambane wapate ushindi. Tunakwenda yani ule uchawi, wachezaji wakiingia uchawi wote wa Simba unakufa. Afu kwa dua tu moja ya watoto wadogo, watoto wachanga, watu hao hapo wakajiweka wenyewe.
Sisi hao ndio unasikia Yanga ni lidude kubwa. Wewe uone kama mtu anachanganyikiwa. Pin Pin Kamara Chama anapiga ile faulu, mpira unauona unaenda nje kabisa. Lakini anakataa. Pin Pin kama anasema aso kweli. Wewe uendi nje na kurudisha ndani, karudisha ndani, mwingine naye akamalizia. Yaani wakachanganyikiwa. Pin Pin kama anarudisha huku na yule mwingine naye anaenda kumalizia goli, ni kwa uone kama ni kuchanganyikiwa huko. Sasa hii ya safari hii tutawashona kama tumewakodi Kigoma kile cha Uruguay. Na mimi nikwambie, nenda kawaambie tuna taarifa wanataka kuleta vitoto vidogo vidogo. Wakileta vitoto tena ndo vizuri, tutawashona kama Bayern alivyomshona mtu chuma 10 ukuona jana.
Hiyo niliona.
Uliona? Sasa sisi tunawapiga, yani kikubwa tu hao watoto wenu waje wamevaa jezi. Tuone mbeti, tuone na mnyama hapa mwekundu wa Msimbazi. Tukiona sisi tunavurugwa. Tunashona kweli kweli na dozi iko vile vile. Ya tarehe 8 haibadiliki. Katika wale wenye hao waandaa dozi, hata mmoja hakuna aliyekufa. Wote wako hai. Amekimbia nini?
Aziz Ki yupo kwa.
Achana na Azizi. Mimi nakwambia watu wanaoandaa dozi.
Kumbe dozi huwa ina watu wake.
Watu wapo. Wale wazee wa Yanga, wale wapo kisheria na kihalali. Wale wazee wamesajiliwa kabisa, wale wazee katiba inawatambua.
Wazee wa Yanga.
Wazee wa Yanga mule wako kama sasa na kitu, wale wote klabu inawatambua, ndio maana maskani yao ni pale klabuni. Hawaendi kokote kuzurura, sijui kwa Ashabaraka, sijui wapi. Hakuna, wao wanafanyia maskani. Achana na wale wazee wa timu nyingine waliofukuzwa, bosi ashawatimua wale.
Wazee kule hawapo tena.
Wale wazee bosi aliwatika, nenda kawaombe wakupe katiba yao ya klabu. Alafu angalia kama kuna wazee mule. Kaangalia kama kuna baraza la wazee. Wanaongea tu kwa sababu ni mapenzi yao. Na ndio maana unaona sasa hivi ugomvi umekuwa mkubwa.
Wapi tena?
Safari bila wazee kuna safari hapa? Acha waishie hapa. Alafu siku zote tutaendelea kuwafundisha ili upate mafanikio. Kwanza lazima uwe na moyo safi, utoe sadaka, waone watoto yatima kama unavyoona, uwe na moyo wa huruma. Umeelewa? Sasa wewe utoe hata sadaka, lini uliwaona wale wametoa sadaka? Yaani wewe kwenye maisha yako utoe hata sadaka, uwaone watoto yatima, uwaone hivi kazi ushirikina, tuona utegemea utatoboa hapo.
Sasa ulienda Bunju lakini.
Bunju kufanya nini?
Toa sadaka kwenye kituo.
Wale wanaga desturi hiyo walifosiwa kwa sababu mabaili. Wewe uone JSM Foundation kushirikiana na dada ya Young Africans wakipeleka sadaka, wanapeleka sadaka kweli, mizigo ya maana. Watoto siku hiyo wanakula, wanafurahi, wanaona hapa tumepata juisi safi, wanakula chakula kizuri siku hiyo. Sasa wewe unatoaga sadaka gani? Jifunze kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu akunyoshee riziki zako zikae sawa. Wale watoto wadogo hawajui kufanya ushenzi, watoto wadogo hawaijui zinaa, si umenielewa? Watoto wadogo ni wasafi. Wale watoto wakiomba dua kwa Mwenyezi Mungu inakwenda moja kwa moja bila pazia yoyote, na majibu unayapata kwa muda unaotaka wewe, si umenielewa? Sasa Yanga tumekwenda pale Mbeya, tukaenda kufanya sadaka kwa watoto yatima na mambo kibao, kituo kile, si umeona au hujaona? Baada ya hapo watoto wanaomba dua, Mungu wanyoshe Yanga wakapate ushindi chuma 5. Na tarehe, na nikwambie tu tarehe 25 kuna dua moja kubwa ya kutembea, sio kituo kimoja, watoto yatima vituo 5. Si unanielewa? Mtu kafa chuma 5 kwenye kituo kimoja tu cha watoto yatima. Tunakwenda vyuo vya watoto yatima 5. Umeelewa? Hapa Dar es Salaam mpaka Pwani huko 5. Hapo unajua tunamtafuta Kolo hapo, tumtie chuma 5 kila kituo. Mtoto mdogo anaomba dua. Mtoto mdogo hata zinaa hajui. Mungu anyoshe Dar es Salaam Young Africans goli la kwanza hilo. Tunaenda kituo kingine, Mungu anyoshe Dar es Salaam Young Africans. Kama kuna watu watafanyia ushirikina warudie wenyewe, goli la pili hilo. Tunakwenda tunapiga dua, tunapiga dua. Sisi hao na hivi si ndio wenyeji. Tena tunawaambia watu msiwaziwie, waacheni wafanye mazoezi. Sio umeelewa?
Kwa hiyo waje.
Na hata yule ambaye aliwaziwia, sijui kiongozi wa serikali amepiga simu, simu yake nayo haipo, ishachukuliwa iko Chamwino huko.
Simu nayo haipo.
Kwa hiyo waje, watafanya mazoezi kwa uhuru. Tena na sisi kama tutapata nafasi ya kwenda kuangalia, tutaenda kuangalia mazoezi yao.
Sije mkasema wamekuja na basi mbili.
Hata wakija na wazee wote njoni nao.
Mbuzi zinaruhusiwa.
Wewe njoni na mbuzi, kuku, kunguru, lakini siku zote sihiru mbele ya dua. Yaani uchawi kwenye dua pale hauna nafasi. Ndio maana tutaendelea kupambana na kushinda kwa sababu tunatoa, Mungu anatunyoshea.
Shukrani sana Captain Kizinga.
Sana sana sana.